Anafanya umalaya.
Sio mzungu.
Anafanya umalaya. Hiyo ni kama umalaya.
Ako na bwana, ako na bwana, ako na bwana, ako na venye niko na wewe pia yeye ako na bwana.
Hiyo ni kama umalaya ama eh.
Huyo ni bwanake.
Exactly.
Ule mnaweza ita bwana surely.
Si ni bwana?
Hata kaa hukuenda
Ama ni nani?
As
Ni
shule, hata kaa hukuenda
long as ana
bwana.
shule, ule unaweza ita
provide.
As long as anapeana pesa,
bwana. Eh?
Eh.
Mm.
si kama wewe. As long as ana provide pesa.
Utanikalia kama vile mamako amekalia babako.
Na wewe pia usinilete.
Huwezi, huwezi nikalia hivyo.
Enda jenga kwanza na ujue kulipa rent ni nini.
Eh?
Huyu msee hajui kutomba huyu.
Sikutoshelezi hau. Ehe.
Hata huyo mwanaume anamshinda. Anamshinda mbali sana.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masaa machache. It's a fantastic afternoon. Quite hot from this side of Nairobi. Hope you are doing well, and if you're quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things, different days, and you requested for that. I looked for them. We've been having a chit chat. They have to live. They've been here for years, and it is quite unfortunate. Every road could have an end, which is not our wish. But yote tisa kumi and one will face that one. Nimesema tu let me have a conversation with them. Sijawaita vita, tujue hizi madharau zilianza siku gani na vipi hizi vitu zimekuwa zikiendelea. And I will always start with the victim, who is the guy here in this case. Nataka nimuulize maybe, naamini maybe hamkuanza hivi vibaya on a bad note like mko leo.
Mm.
Kuna bad sides, kuna good sides, na maybe safari imekuwa kubwa na hii familia yote. Maybe unaweza tuambia tu from the beginning how life imekuanga ndio tufike hapa vile mlikutana to where we are today.
Okay. By the way, huyu dem vile tulikutana life by the way ilikuwa fiti. Tulikuwa tunaishi poa. Ilikuwa pale JKUAT. Pale nilikuwa na enroll engineering mechanical.
Mm,
Tulikuwa naye tunaishi fiti. Tulikuwa tunaishi poa. Eh, hivyo hivyo saa tukaendelea kuishi tukapata mtoto wa kwanza.
mm.
Maisha ilikuwa tu poa. So unajua vile the more tunapata majukumu inakuja inakuwa mingi. Tukapata mtoto wa pili, yeye akapata kazi. Unaona? So wakati alipata kazi, akaanza kuniona ni kama mi niko chini. Si ati si provide, nilikuwa na provide huko nyuma, nilikuwa na work kama intern. Nilikuwa na work kama intern pale Toyota. So huyu dem akaanza madharau, akaanza saa kunikompea na sistake mdogo. Sistake mdogo unajua ameoleka huko majuu, ameoleka na mzungu. Mzungu fulani hapo hivyo nalinganishwa na yeye mzungu fulani hapo hivyo, hata ukimuona wewe mwenyewe unashtuka. Eh? Amehonga huko kwa kina dem, amehonga huko kwa kina dem, amewabaia mang'ombe. Alienda sokoni pale, soko mjinga pale, akarokota mang'ombe pale, ati za maziwa akawabaia. Amepiga perimeter wall. So mi nalinganishwa na yeye, naambiwa mi sijaenda huko kwa kina wife, sijaenda kwa kina wife. Ati nifanye, ati pia mi nijaribu kufanya vile huyo mzungu anafanya. So mi sijui hata dadake aliokotana wapi na huyo mzungu, ndio inaleta history mob, inaleta history yote. Before dadake apate mzungu, by the way, life ilikuwa poa, ilikuwa tu poa. Tulikuwa tunaishi tu kwa kung'ang'ana. So ndio akaanza sasa kunicheat na bosi wake. Bosi wake ni daktari wa meno. Pia mzee fulani tu hapo hivyo, mzee tu pia naye hajielewi. Haezi tokea hata kwa tuseme huwezi piga naye picha hivi nini nini. Eh, hivyo hivyo tu.
Nikuulize swali
Eh, uliza.
sasa. Kwanza ni huu mzungu inakuuma ama ni
Ah, ni ile tu sitaki kulinganishwa na huyo mzungu. Kitu ya kwanza tu eh.
kuna pali wamekwambia ulinganishwe na mzungu?
Ah ah. Yaani sitaki tu kulinganishwa na mzungu ati nifanye vile mzungu anafanya. Mimi najua penye huyo mzungu anatoa madoo.
Kuna mtu alikuja akakwambia ati ufanye vile mzungu anafanya?
Si ndio?
Nani?
Na wife ananiambia pia mimi nijaribu kufanya vile bwana ya sister yake mdogo anafanya huko nyumbani.
Umelipa dawa?
Hapana, bado.
Umekaa naye miaka ngapi?
7.
Na saizi job unafanya gani sasa?
Ah, sahi sina job, lakini before nilikuwa na job.
Bila umekaa na yeye bila job for how long?
Sema sahi ni 3 years.
3 years. Hata kwenda hizi makibarua 1 2 1 2.
Ina tuseme tu pesa tudogo tunashika.
So tuseme ni wife analipa rent.
Eh, for now. Ah, hata si ende analipa. Alipa tu tuseme last month. Arrears ya last month peke yake. Hizi zingine mi mwenyewe wanajikaza, navutia mabeshte, wananitumia, nalipa rent, buy food. So pia yeye anajikaza, lakini yeye pesa anapata yeye anapeleka kwao. Eh, mamradi anapeleka kwao, anafanyia ati ukimuuliza pesa iko wapi, ati alipigia wazazi wake shopping. Ni hivyo tu.
Baby girl. Shida iko hapo kwa ndoa yenu. Ama nini haswa inaendelea?
Kwa hii ndoa yetu, shida ni yeye. Hataki kujituma kama mwanaume. Like unaona like 3 years now haendi kazi, kazi ni kulala tu. So mtu kama huyo una expect mimi nimlishe, nimfanyie kila kitu, namfanyia, nimlipie school fees ya watoto, arrears za rent mimi ndio huwa na clear kila kitu, food mimi ndio nafanya kila kitu kwa hiyo nyumba. So nashangaa yeye kama mwanaume haezi jituma.
Na hata ukilipa hizo school fees, kwani unalipia watoto wa jirani? Si ni watoto wako na watoto wetu.
Ni watoto wetu, yes, lakini wewe kama mwanaume, kama wewe mwanaume, si inafaa uanze kujituma.
Eh, unalipia stranger na kaa imeshindikana, utadu utafanya nini?
Wanaume wako huku nje wanafanya mjengo hata kama engineering, let me tell you,
Mi si yao wengine, si yao. Eh, mi ni mtu nilienda kidato nikakaa chini nikasoma.
let me tell you, hata hao wenye wanafanya mjengo si ati hawajasoma, wamesoma yes, lakini wewe kama mwanaume si ufanye kazi yenye umesomea.
Mm.
Jitume, hata fanya mjengo, mjengo inalipa vizuri sana. Wewe hata ndio unafanya unanifanya hata nafikiria mambo ya kucheat na kufanya kila kitu.
Eh, eh.
Unaona?
Hiyo kucheat utacheat, lakini si kwa nyumba yangu. Utachana
Okay, mkubwa, hebu nikuulize juu pia mami ako na point.
eh,
Unataka kuniambia mami anakaanga tu yani hakuna
Anakaa tu, hakuna kitu anafanya. Yeye amekaa for 3 years, amekaa tu. Nothing. Hata
fanya engineering gani?
mechanic.
Hakuna hata kitu yani engineering, hakuna kitu unaweza fanya hata kuanza kuunda tu hata magari, hata kukuwa mechanic huwezi yani.
Naweza but si hata ati hivyo. Wana provide. Eh?
Unatoa pesa wapi kwa kwanga jobless?
Si niko na marafiki.
So ni madeni tu, umelisha mama na deni.
Eh, ni madai. Eh, najikaza lakini si ati nimekaa tu juu nimekaa.
Na beef yako ni gani na sister yake hapa? Ndio maana hata ni vizuri nilikuja.
So
Juu umesikia unatajwa tajwa hapa. Are you the reason huyu jamaa afanye ama beef yenu ni gani?
Mm. Shida ni mzee wangu.
Oh.
eh,
Actually the problem imeanza na huyu sistangu. Nilijaribu kumadvise hakusikia. Ndo huyu alikimbilia jina tu engineering. Where is that work engineering?
ah,
Iko tu. Sasa umepata shida na mzee wangu just because
si hata hivyo. Hmm? Eh, mzee wako ndiye analeta hii shida yote yenye iko kwa hii nyumba.
uko na shida na yeye kwa sababu ameinvest home. Wewe mbona usitafute kazi uinvest?
Nikikuwa na hiyo pesa naweza kataa. Naweza kataa nikikuwa na hiyo pesa.
Hauwezi kataa, lakini mbona usijitume?
Eh, eh?
Hiyo pesa umekuwa ukisave, umesema for the past years, like umekaa 3 years bila kazi. Hiyo pesa ya kitambo iko wapi? Ungeinvest nayo. Unaona ujitumi.
Si nita invest aje na inafaa nilishe huyu na watoto.
Alafu unapata shida. Ungekuwa umeinvest, kujipanga, mwanaume.
Eh? No, huwezi nilinganisha pesa nashika na yenye wewe mzungu anashika first of all.
Siwezi kulinganisha lakini unaweza jipanga.
Eh? Eh?
Na unapata shida.
Na nini nakuuma na huu mzungu sana sana wewe?
Ule mzungu sasa ndi si nimekwambia ule mzungu ndio shida.
Ah, ushaikosana na huyu mzungu wako ama ni shida ni?
hata hajai meet na yeye.
Sasa
Hajawahi muona.
Najua na
sasa
Shida ni tu anasikia investment ni yeye, kila kitu ni yeye.
inamuumia.
unajua by the way ukuange kwa hii nyumba. Sasa argument ikianza naambiwa mbona usifanye vile
Sikwangi.
Dadangu
bwana dadangu anafanya. Hmm?
Mbona usifanye?
Mi nilichaguliwa nisikuwe mzungu. Unajua hata mi ningekuwa mzungu ningefanya vitu mingi kuliko yenye huyo mzee anafanya.
Sasa juu si mzungu, uko na hiyo chance, uko na hiyo career.
Mm, mm, mm.
Mbona usiinvest nayo?
Hakuna cha mbona. Ni ile time yangu ijafika na ikifika
Na mbona uko na shida na mzee wangu?
ajitume, awache kulala tu kwa nyumba.
mzee wako hata wewe kwanza, hata niko tu na shida na wewe, niko tu na shida na wewe eh?
Shida na mimi ni nini?
Wewe kwanza wewe you are too young manze, wewe bado ni mdogo. Huyo mzungu ni mzee.
Ni mzee.
Ni ile tu wazazi wako tu yani walinyamazia tu walikanyagia eh?
Sasa shida yako ni juu mzungu, mzee wangu ni mzee.
Eh?
Ule mzee wako kwanza ndiye analeta
Ako na wivu sis.
Ananiprovidia.
hmm?
Ako na wivu huyu.
Uko na wivu juu nilikukataa, nilikataa kulala na wewe.
Eh.
Msee,
Kwanza siwe ndio ulikuwa unanini, eh?
Hebu nikuulize, ni nini nasikia?
nilikataa kulala na wewe, siwezi lala.
Ushaini approach nikakataa kulala na siwe ndio ulikuwa unanitongoza nikakwambia siwezi vunja respect yako
Kai,
Nilimaliza form 4
yani
na dada.
utaniambia aje?
ilifika hapo.
Eh?
Ilifika hapo unataka kulala na sistangu.
Unasema ukweli Mutwika?
Mimi sasa sema
Ninasema ukweli.
Kai,
ukweli, sema ukweli.
Nilimaliza form 4 na ndo maana ako na shida na mimi.
ah,
Ile time ulikuwa unaishi hapa, si nilikuwa nakwambia usinivalie hizo mamini juu, eh?
Nilikataa. Ulikuwa unangoja bibi yako aende
dadangu aki Kai,
Eh.
kazi, unaanza kunitongoza.
Nishai kutongoza mimi, nishai
Nikakukataa.
wewe
kutongoza.
Umeishi, umeishi,
nikuulize.
Ni nini ningeona kwako kwanza first of all?
Wewe nikuulize kwanza.
umeishi.
Tulia kwanza.
Eh,
Ni nini ningeona kwanza first of all kwako nikutongoze?
na ni nini ulikuwa unamtongoza?
Eh? Mimi nikamtongoza mimi.
Kwa sababu
Kai,
Mimi a
wewe.
kwa nini ulitongoza
whole of you.
Yes.
dadangu?
Nikakutongoze, nilikutongoza.
Wewe. Ulinitongoza. Kila wakati akienda job, ulikuwa unamharakisha aende job.
Eh? Eh.
Au kwa like the whole day tu unashinda tu kwa nyumba, una job, utashinda ukifanya, tuko na wewe.
Sis, mbona hukuniambia?
Sasa mimi nikaanza kukutongoza. Nikaanza kukutongoza.
Singekwambia juu alisema aliniekea like those standards, ukifanya hivi nitakutishia, nitakumaliza, like hizo tu standards.
Aha.
So mi niliogopa, but then imefika to a point lazima niseme.
Sema ukweli. Unajua by the way, tukiendelea hivi siwezi argue na wajinga wawili.
Nimesema ukweli.
Hebu
Hapana.
Sema ukweli. Juu hata nyinyi hakuna hata mahali mmesoma.
nikuulize, hebu sikiza. Ulilala na dadangu?
Nililala na yeye kutoka wapi?
Ulilala na dadangu wewe?
Nilale naye aje? Si ndio huyu muulize. Muulize.
Niite ule beshte yangu Fei, nimwite.
Naweza muuliza?
Ulilala na dadangu?
Anajua history yote.
Eh?
Anajua history yote, nimwite.
Naweza uliza, tunaweza confirm.
Tumwite.
Ah, yaani nimesikia
Mimi nikalala na yeye. Kama hata
Ulitaka kulala na yeye.
ulitaka ama ulilala naye?
sikutaka, sikutaka.
Alilala na wewe?
Mi nilikataa. Yeye alishinda kunitongoza, alitaka hiyo pressure, alishinda akini pressure tulale na yeye, lakini mi
Yeye ndio alikuwa anashinda anavaa uto tunguo tudogo, namwambia ukivaa uto tunguo tudogo valia huko kwa bedroom, usikuwe unavaa ukipita mbele yangu. Sasa nikaa kaona nikaa mimi namtamani. Naweza tamani nyinyi wawili mara moja. Eh?
Ah,
bibi yako pia huvaa hivyo.
Mm.
Mbona yeye simtongoze?
Si nishamkatia nikamuingiza box, ni mama watoto wangu ama?
Mbona sasa mimi uko na shida na mimi nikivaa hivyo? Uko na bibi pia anavaa hivyo.
Eh.
Shida iko wapi? Shida iko wapi nikivaa hivyo?
Hii shida yenu inakaa inatoka mbali sana.
Eh?
wivu tu ndio uko nayo juu dadangu alikukataa, ndio maana inaleta hizi vituko vituko vyako.
Niwaambia hata shida si hiyo.
Shida ni nini sasa?
Shida ni kunilinganisha na bwana dada yako.
Alishakushinda, alishakushinda.
Eh.
Hauna pesa, hujitumi.
Obviously una pesa nini, ujitumi, yani unataka kulishwa wewe, unataka kulishwa.
Na unaona kwanza hiyo ujinga yako ya kutaka kunikalia kama vile mamako amekalia babako huko nyumbani, mi huwezi niletea kwanza kwa hii nyumba.
Ah. Na sasa kwa nyumba yangu isaida uhame, uniache na watoto wangu.
Alafu kwanza
Umesikia?
before nihame inafaa kwanza ukuwe umeshahama.
Utaniacha na watoto wangu. Hata una aibu.
Mm?
Bwana dadangu anatuma pesa, yaani kutulisha mimi na wewe ha? Hata una aibu.
Ushainiambia ametuma, ushainiambia ametuma.
Sasa unataka
Si umesema ni mshahara umelipwa, unasema eh?
nikwambie sasa nikuwe nakuelezea kila kitu, nakwambia dadangu sasa pesa zenye tunatumia dadangu ndiye bwana dadangu ndiye ametuma, ama nimetoa mali fulani.
Bro, unasikia story? Eh?
Kila kitu nataka nikuwe nakuelezea. Unataka nikuelezee kila kitu?
Kwanza hata ningejua ni ule jamaa ndiye anatuma hizo doa, hata singeweza kubali hata itumike kwa hii nyumba.
Pesa la, unajua mimi kama mwanamke lazima niwe na pesa na wewe unipe hizo pesa. Lazima nitafute njia za kupata pesa.
Na sikupei juu niko naye, ni sikupei ama nisikupei juu haziko.
Utaki kujituma, utaki kujituma. Sasa ungekuwa unajituma, unaona, ungekuwa unajituma, mimi hata singekuwa na mambo mingi ya kutafutana na pesa huku.
Umesikia nikikwambia sijitumi? Ulisikia nikikwambia sijitumi? Eh? Ulisikia nikikwambia sijitumi?
Ujitumi, unaenda kazi, unaenda kazi.
Eh? Kazi yenyewe iko. Kazi yenyewe ni wapi sijaulizia kazi?
Mwanaume ni kujituma, hata kama una hiyo,
Eh? Nijitume wapi? Umalaya, nianze kufanya umalaya, eh?
si umalaya.
Umalaya ndio unasema nijitume.
No, usifanye wewe mwanaume sasa unafanya aje umalaya? Sijasema uende ufanye umalaya.
Eh.
Ni ile tu unajituma, hata we mwenyewe unaenda ukiulizia, ukidrop papers, uulizie kazi. We mwenyewe umejieka tu, hutaki kuulizia kazi, hutaki kutembea ukitafuta kazi.
Wewe kwanza hata dada yako tukifuatilia vizuri dada yako kwa njia ingine anafanya umalaya ndio mfaidike huko kwenyu, ndio alishe wazazi wako.
Mimi nimefanya umalaya.
Unafanya umalaya.
Nimefanya umalaya na wewe.
Eh?
Nimefanya umalaya na wewe.
Unafanya umalaya na wazazi. Hiyo ni umetumia shortcut, eh?
Nimefanya umalaya na wewe, that is.
Eh? Wasichana wenzako huku nje wadogo wana
Umeniona huku kwa barabara.
Hakuna, hakuna.
wasichana wenzako huku nje wadogo wanahangaika sana.
Utaingilia dadangu hivyo ati anafanya umalaya.
Ni wao, sio
Anafanya umalaya. Hiyo ni kama umalaya.
Ako na bwana, ako na bwana, ako na bwana, ako na venye niko na wewe pia yeye ako na bwana.
Hiyo ni kama umalaya ama? Eh.
Huyo ni bwanake.
exactly.
Ule mnaweza ita bwana surely hata kaa hukuenda
Ni si ni bwana? Ama ni nani? Ni
As long as ana
shule, hata kaa hukuenda shule, ule unaweza ita
bwana.
provide.
As long as anapeana pesa,
bwana. Eh?
Eh.
Mm.
si kama wewe, as long as ana provide pesa. Unaona?
Mm.
Hiyo si umalaya.
Oh, ah,
Si ni yeye mwenyewe wako na yeye. Sasa umalaya gani amefanya?
nyi pale mlimpea tu title bwana tu juu ana provide, lakini najua deep down mnajua yes sio
Sasa
Ana provide,
bwana.
ni bwana.
ninampenda ananipenda.
We, unajua acha nikwambie.
Huyo hata kuargue na wajinga wawili ni kudanganya.
We unajua acha nikwambie.
Kuargue na wajinga wawili siwezi kusikiza, siwezi wasikiza, siwezi wasikiza.
Wewe mwenye engineering ndio nini sasa? Engineering ndio nini? Engineering ndio nini?
Si ni title?
Ni title tu.
Ama unadhani kitu nilipewa tu, nilikuja kwa kitanda nikaambiwa shika, we ni engineer? Eh?
Sasa kama we ni engineer, mbona usijitume kama engineer wenzako?
Eh? Bro, mimi natoka, si ati nini.
Ama uoane tu na unaona nini?
Mimi ndaamka kwa hivi, ndaamka.
Mimi naona hata heri tuachane tu.
Eh?
Utafutane nao engineer wenzako. Waoane na wewe ndio nataka upack your things you go.
Umengoja nini? Umengoja?
Just pack your things and go.
Ah, ai, ai.
Manake hata bado nikikaa na wewe mimi ndio nitalipa rent. Hakuna haja. Just pack your things and go.
Na ukuavoid ulipe rent na si utoke uende uniachie mimi, uniache mimi ndang'ang'ana.
Mimi naweza enda manake mimi nina pesa.
Na siuende, siuende, eh?
Nina pesa.
Uko na pesa, si ndio?
Si ndio?
Siuende uniache mimi mwenye sina pesa.
Wewe nitakuacha tu, hata sikutaki saa hii.
Eh? Unitaki, si ndio?
Sikutaki. Mbona nikutake?
Well and good. Well and good.
Sikutaki hata.
Eh?
Hampendani ama mnasema tu juu mko sawa?
No.
Eh?
Huyu jamaa mimi naona anapitia maisha ngumu kabisa na yeye. Sasa mtu mwenye unalisha kama unalisha watu watatu kwa nyumba, watoto wawili na mwingine sijui ni mtoto mkubwa ama naweza muita nani.
Na kama unaona ni maisha ngumu,
Unalisha watu watatu, hiyo ni nini?
na kama unaona maisha ni ngumu, mbona ukae?
Mimi maisha mimi na wewe naona yamekuwa magumu sana. Yamekuwa magumu sana. Mimi na
Mi kwangu by the way, mi naona we ndio shida. Hata maybe we ndio unafanya hata mi sipati hiyo kazi. Si utoke maybe ndapata hiyo kazi.
sasa ukiendelea kulala kwa nyumba utapata wapi kazi?
Eh?
Utapata na wapi?
Itapatikana by the way. Eh?
Huna any connection.
Mungu halali.
Huna connection.
Nguku unampenda?
Eh?
Unampenda?
Nilikuwa nampenda.
Saizi.
Sasa hii unaona madhara wanaanza kuleta hata kama we ni lover boy huwezi.
Na nyinyi tu lazima mtu akuwe na pesa ndio awaoe.
Si ndio? Sasa kama huna pesa unaoa nani?
Mbona utakula hiyo I love you? Utakula hiyo I love you. Mbona ukae na mtu na akuprovide?
Mapenzi hayakuli. Ai.
Mm-mm. Na mbona tukianza hii kitu tulikuwa tunaishi tu poa.
Huwezi lipa rent, huwezi
Tulikuwa tunaishi tu.
Ulikuwa na pesa.
lipa, ulikuwa na
Ulikuwa na pesa.
Eh.
Venye una pesa sasa nani atakupenda na bila pesa?
Ah, ah, hata mpaka vile nilikosa pesa ulikuwa tu mzuri, ulikuwa tu calm. Shida ilitokea wakati huyu dada akapata bwana last year.
Kwani huyo mzungu ni how old?
Eh?
Ni how old hivi?
Huyu dada ndiye amemaliza, oh, ule mzungu ako 80s.
Ah, huyo mzungu.
80s.
Hey, mkubwa. Hey,
Sisi yake tumekuwa tunakaa na yeye hapa hivi, si ndiye amemaliza form 4 last year. Kweli uongo, nadanganya? Si ndio umemaliza form 4 last year?
ni sawa, unaweza fanya chenye ananifanyia huwezi.
Mm. Hata singependa kukufanyia, singependa.
Huwezi, hadi hauna hiyo romance kama yake, huna hiyo do, huwezi.
Yaani mina kitu yenye inanishtua si mimi nilikuwa nawaacha kwa nyumba kumbe mnatongozana.
Uko sure mnaita romance?
Hiyo ndio inaniuma kabisa.
Ah ah, ngoja kwanza,
Shida ni wewe.
Kai.
ngoja kwanza.
Yaani sikuwahi amini wewe.
Uko sure uchimbi migodi kwa hiyo mzungu ndio unaita romance? Kuchimba migodi ndio unaita romance?
Shida yako ni hauna do, ako na do.
Are you sure? Eh.
Huwezi ni providea kama yeye.
mkiniambia ni 80 hata siwezi sema kitu. Mi acha tu niwaache.
Right.
Hapana. Mi kitu yenye yaani wewe mimi niwaache kwa nyumba, mimi niende niwatafutie chenye mtakula.
Mm.
Yaani mwanze kukatiana na kukulana.
Nakumbuka navumilia kukaa hapa kugombana na nyinyi.
Nyinyi wawili. Nyinyi wawili mnakulana.
Anytime naamka, anytime naamka hapa hivi.
Hey, my friend.
Eh? Eh.
Yaani nyinyi wawili mnakula.
Tulikulana, alikwambia tuna ni nini inaonyesha?
Mi hakuna si sabuni yenye utasema itaonyesha.
Ujue by the way, ujue sioni haja sisi tunagombana hapa hivi.
Unaona? Hatugombani.
Sioni mbona tuna argue hapa hivi our fools, two fools.
Two fools na umeoa mmoja wao.
Eh?
Mhm.
Two fools.
Eh. Si ndio?
Umeoa mmoja wao.
Si ndio?
Na sasa mbona unaniita?
Mbona mgeuke mkwe fools wawili?
Sasa
Si
Unatuita
engineer, nikuulize, engineering
heri fool moja. Eh?
full.
ndio inakufanya umee kichwa
Mhm.
Si ndio?
na una kazi, wewe kwenda huko.
Kwani
Una kazi, unajiita tu engineering, umefanya engineer, engineer, engineer.
hata nyi kwendeni huko. Kazi ushainitia kazi nikakataa, ushainitia kazi nikakataa, mshainitia kazi, eh?
Mimi najitafutia. Ni sasa nikuitie mimi nimefanya engineering.
Unajitafutia. Kujitafutia ni kulala na ule daktari, hiyo ndio unaita kujitafutia.
Mimi si ndio, si ni kujitafutia, si hiyo pesa huwa naleta tunakula
Hiyo si umalaya, hiyo si umalaya, si umalaya.
Huyo daktari ni how old?
pamoja.
Eh?
Tunakula pamoja.
Huyo daktari.
Daktari bado ni shida tu. Miaka 60.
Tunakula hizo pesa tunakula mimi na wewe.
Na watoto wetu pamoja.
Ushainiambia ati daktari amenipea.
Siwezi kuambia manake huwezi jua nimetoa wapi hizo pesa. Siwezi nikakwambia.
Heri waache tu, mimi hata siwezi omba.
Mimi hamtaishinda mkinikula kichwa.
We enda, hata mi sikutaki, sikutaki, sikutaki.
Nyinyi na nyinyi na familia yenu hamtashinda
Enda, enda,
We kwenda huko, enda huko, usinisinye na sikutaki.
hamtashinda mkinikula kichwa
enda.
Sikutaki.
Nyi bila pesa mtu hawezi ingiza box.
Ai, pesa pesa ni sabuni ya roho.
Eh, anakuweka aje?
Sasa utakula hiyo mapenzi yake? Huwezi kula mapenzi, huwezi kula mapenzi kabisa.
Mi mkubwa siwezi sema kitu, ila tu naweza sema kama ni pesa ni sabuni yao ya roho, basi wapi.
Cha aende.
Till next time, kate hiyo kitu.